What's good, what's good? Je, ulishawahi kujiuliza ikitokea collaboration hapa nchini Tanzania ya artists wawili wakajoin together na kufanya kibao fulani vya amazing? Je, ni wasanii gani unatamani iweje moja kwa moja? Pale nchini Niger kuna baadhi ya wasanii tumezoea kuwaona, basi hawana uhasama wala beef za hapa na pale, wanafanya mziki unaweza kwenda viral kinoma noma. Unapomzungumzia Burna Boy, basi kwa pembeni lazima umtaje Rema. Ni msanii fulani vya maarufu ambaye ngoma zake zimeweza ku take over na kuchukua nafasi zaidi duniani kabisa, unaambiwa from zero to hero, yeah, yeah. Lakini pia wanamuziki wao ambao ukisikia basi unajua hii hapo ni Niger, basi wanakukosha na magoma yao fulani vya amazing. Lakini tukienda pale South Africa kwa Madiba, pia wenyewe wana magoma fulani vya amazing amapiano, basi ukisikia unajua kabisa huyu hapa hivi ni AKA amechuni kwenye hiyo ngoma, japokuwa rest in peace my brother from another mother. Yes of course. Ukija hapa nchini Tanzania ni mara tu baada ya artist mkubwa nchini Tanzania Diamond Platnumz kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha kwamba amekoshwa na kibao cha Mzee Baba Alikiba, CEO wa Kings Music, Asali. Ni ngoma fulani vya amazing ambayo pia imeweza ku take over na kuchukua nafasi zaidi. Ni takriban miaka 5 watu hao bana, mashabiki zao naambiwaje, wanagombania mashabiki mara tu baada ya ngoma Diamond Platnumz akatia ngoma hii, basi King Kiba anarudisha ngoma hii. Ukiambiwa wanagombania mashabiki, je, ni nini itatokea nchini Tanzania mara tu baada ya wawili hawa kujoin together na kufanya kibao cha pamoja? Itakuwa ni greatest news nchini Tanzania. Lakini Diamond Platnumz imeonyesha kwamba ama anaonyesha kama anatamani fulani hivi kufanya collab na Mzee Baba Alikiba ili muziki wa Tanzania uweze kwenda viral kinoma noma hama mbali zaidi, sababu ukitazama wote hawa ni maasla ambao wamepambana pamoja na wametoboa pamoja, au sio bana? Lakini kila mtu ana staili yake ya kufanya ya muziki ambao anaufanya na ana staili yake ama ana ubunifu wake mpaka mashabiki wanaokubali. The speaking of Diamond Platnumz, yeye amesifia ngoma namna hiyo, lakini pia anaweza kutamba ama ametamba na vibao kadha wa kadha nchini Tanzania kama Zuena, Yatapita na ngoma fulani vya amazing ambazo ameweza kuzifanya nchini Tanzania. Lakini kwa mzee baba Alikiba, Hal K CEO wa Kings Music, pia na ametamba na vibao kadha wa kadha kama Mahaba, yeah, yeah, Utu na ngoma fulani vya amazing, afu ukitazama wote ni ma CEO. Basi subiri tuone, stay tuned na gala go go by the name of Ima Sopa. Moja kwa moja nimeamua kukupa updates hapa entertainment stories ambazo zinaweza kutake over na kuchukua nafasi zaidi hasa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Wewe mwana TZA plus 255, basi dondosha comment yako hapo hivi Kiswahili TV. For more detail, ni msanii gani nchini Tanzania ama wasanii gani, iza ni jinsia K ama me, ladies and gentlemen, ni nani akifanya collab na mtu fulani mziki wetu Tanzania utaweza kwenda mbali kinoma noma. Ukiachana na hii hapa hivi detail ambayo imesambaa mtandaoni kwamba Alikiba au Diamond Platnumz kasifia ngoma ya Alikiba Asali moja kwa moja. Usisahau kusubscribe,